Kosa hili usilifanye kwa mpenzi wako. Mjukuu wangu, hekima ninayokuandalia leo hii ni nyundo na mtaji mkubwa kwako. Leo ningependa ufahamu jambo hili zuri mno. Katika kumlea mwanamke, kuna tekniki fulani usipozitumia utajikuta huna lolote ufanyalo kwenye ndoa yako au kwa mkeo. Mwanamke ni kiungo muhimu sana kuliko almasi na madini mengine. Usisubutu kamwe kufanya hili kosa kwa mwenzi wako hata siku moja. Nguvu ya mapenzi hubebwa na baadhi ya vitu muhimu. Pamoja na yote hayo, leo tutazungumzia namna au jinsi ya kumtibu mkeo kisaikolojia. Hii ni dawa tosha. Mjukuu wangu, mwanamke hana haja ya kununuliwa nguo za Christmas na kupewa pesa za mwaka mpya au kupewa pesa za kuemea tu. Sio hivyo. Kuna kitu kingine kipya nataka nikupe kwa siku ya leo. Ndugu mtazamaji, hakikisha umejiunga na channel hii ili uendelee kupata vitu muhimu. Hata hivyo, fanya maamuzi ya kugawanya video hii kwa watu wengine, kwa watu tofauti tofauti, na hata kusambaza kwenye group za WhatsApp ulizojiunga. Lakini pia usisahau kulike na kuweka comment hapo. Maswali yote huwa tunajibu. Twende basi. Mwanamke hana haja ya nguo utakazomnunulia au pesa utakazompa, bali na kuongezea jambo jipya katika kumlea mpenzi wako. Jiepushe na kutaka kumcontrol mwanamke, yani jiepushe na kutaka kumbana sana katika mambo mengine anayofanya. Ukiwa mtu wa kumcontrol sana mwanamke, mwanamke hujisikia kwamba humwamini kabisa, na hali hii hupunguza upendo katika ndoa yako. Naomba unielewe, usije kunikopi vibaya kwenye mada hii ya leo. Mpe mkeo ka uhuru fulani hivi kakumeneji vitu vingine bila wewe kutaka kuvisimamia. Mpaka hapa sijui kama ndo unaanza kunielewa sasa. Huwezi kugundua uwezo wa mpenzi wako kama hutampa uhuru wa kusimamia mambo fulani ndani. Mungu ameweka kitu cha maana kwa mwanamke, na ili uweze kugundua kilichomo ndani yake kwa habari ya kusimamia, basi mpe uhuru na wewe ukae ukisubiri ripoti, ndipo utaona ni nini kilichomo ndani yake. Kisaikolojia, umwonapo mpenzi wako kuwa hamna awezacho, ni kumwangamiza kifikra kabisa. Pia hali hii hupelekea mahusiano yenu kushuka hadhi. Naam, tendo la wewe kumpa mpenzi wako uhuru katika kumeneji kitu hubadilisha moyo wake, maana ndivyo Mungu alivyotuumba kwamba tuwe na uhuru wa kufanya maamuzi mengine wenyewe. Licha ya kuwa yeye Mungu yupo, lakini hakupenda kila kitu akisimamia yeye. Ndiyo maana maamuzi ya kuijaza dunia yaliachwa mikononi mwa wanadamu. Tukikataa kuijaza dunia, basi haitojaa. Ila kumbuka, Mungu hakushindwa kuumba watu wote kwa dakika moja. Kadri Mungu alivyotaka tuwe na uhuru maeneo fulani, vile vile na mwanamke anatakiwa apewe uhuru ili uone ya kwake pia, uone nini kilichomo ndani yake. Siri iliyopo sasa ndiyo hii. Ikitokea mpenzi wako akafeli kusimamia jambo ulilompa kwa uhuru, fanya hili, msaidie kuangalia ni wapi amekwama ili kutafuta mlango wa kutokea. Wanaume wengi kwa kukosa hekima huanza kumdhalilisha au kutoa maneno yasiyofaa kinywani mwao. Isiwe hivyo kwako, mjukuu wangu. Ni hapa ambako huja kupungua kwa nguvu za mahusiano. Mbona wewe uliwahi kufeli kwa jambo moja au lingine na mkeo hakufikia hatua ya kukutolea maneno yasiyofaa unayomtolea kila anapofeli yeye? Msaidie kwa lugha za kiongozi mwema na utaona tabasamu lake la kike kwa muda huo. Kukosea ni kawaida ya wanadamu, na kama ni mtaji wa pesa ndio uliompa baadaye akaweza kuupoteza, hakikisha mnaupatia ufumbuzi wa njia nzuri ya kujikwamua. Mpaka hapo mkeo ataona ameolewa na kiumbe chenye uwezo mkubwa. Heshima utakayojitwalia kwake kwa tendo la wewe kumsaidia kujikwamua itakuwa haina mfano wake hapa chini ya ardhi. Katika vitu unavyovisimamia wewe kama mume wa nyumba ni pamoja na kuhakikisha saikolojia ya mkeo ipo mahali salama. Ukipoteza kuujua mchango wa mwanamke kwenye ndoa yako, utakuwa unajitesa bure. Hivi ni viumbe vizuri, wala si vipande. So usiwachukulie kama ni watu baki. Mbona kwenye familia umemwachia awachunge watoto huku ukienda kutafuta maisha nchi jirani au mkoa mwingine?
Wana uwezo wa kufundisha watoto na kuwapa elimu nzuri au mbaya. Kwa hiyo, acha kumchukulia mpenzi wako kama kopo la choo. Tuwalee wapenzi wetu kwa huruma na mapenzi. Shida zako zisiwe za muhimu sana kuliko shida zake. Kama utahitaji kujisikia kuwa na amani kisaikolojia, hata mpenzi wako pia anataka awe hivyo pia. Mjukuu, hiyo ndiyo nyundo ya hekima ya leo. Kwa kuzingatia hili, utauteka moyo wa mke wako, nawe utakuwa na ongezeko la heshima kwake. Mambo madogo kama hayo ndiyo huyapa mapenzi nguvu, hudumisha mahusiano. Ni hivyo tu. Mungu akubariki.